Rufaa ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka nchini DPP dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili imesikilizwa leo Novemba 1 katika mahakama ya rufani Arusha. Rufaa hiyo namba 231 2022 ambayo imesikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Jacob Mwambelege, Jamhuri inapinga hukumu iliyotolewa mwezi Mei mwaka jana 2022 na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha na kumwachia huru Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura waliokuwa wakikabiliwa na shtaka la unyang'anyaji wa kutumia silaha baada ya mahakama kubaini kuwa kwa upungufu katika mwenendo wa kesi hiyo iliwepo kutofautiana kwa ushahidi. Mleta rufaa DPP amewasilishwa na mawakili wanne akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Chivenenda Luwongo, huku wajibu rufaa akiwakilishwa na mawakili wanne akiongozwa na wakili Moses Mahuna. Upande wa leta rufaa wamewasilisha hoja tatu za rufaa huku akiomba mahakama hiyo ibadilishe uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha uliowaachia huru Sabaya na wenzake. Upande wa wajibu rufaa ukieleza kuwa uamuzi kwa kuachia huru ulikuwa sahihi. Mwenyekiti wa jopo hilo la majaji watatu, Jaji Mwambelege ameeleza kuwa baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, watatafakari na kupitia hoja hizo na uamuzi utatolewa, ambapo msajili wa mahakama hiyo ndiye atakayeusoma na kutangaza tarehe ya uamuzi. Mimi ni Pendo Gotoni, hii ni Alka TV.